Ila ni usiku huu ambapo aliamshwa na kelele za Purity ambaye alipatikana akilia kwa uchungu huku mikono yake ikiwa imekatwa.
Anaenda. Saa hii jana vile alikuja ndio tu kwa tunajua kama ako na ubanju, alikuanga tu anakuja. Walikosana mwezi wa 3, sikumbuki tarehe.
Jana kitu kama saa 4 nilipigiwa simu na mtu kutoka kwa hii mboma, akaniambia kwamba msichana kwa jina Purity Muthoki Makau amekatakatwa na bwana yake. Nikamuuliza vile hali yake iko, akaniambia hali yake ni mbaya na alikuwa anataka nifanye usaidizi wa gari ili aweze kupelekwa hospitalini.
Nikaingiza mkono kwa mlango nikakuta umefungwa pande ya ndani na kiburi. Nikaanza kupiga nduru. Kupiga nduru, kupiga nduru. Akafungua mlango. Akatoka akakimbia, kukimbia mimi kuingia ndani na nione msichana iko namna gani. Nikaanza nduru, nikakuta amekatakatwa kichwa, mikono yote. Watu wakaingia kwa nyumba, tukaanza kuangalia tutafanya namna gani. Ndio akapelekwa hospitali.
We received a patient who had sustained several cut wounds to the head and to the upper limbs. We resuscitated and took the patient to theater. In theater, we did surgical toileting and debridement. Unfortunately, on the upper arms, the cuts were too deep and we had to amputate from the wrist region. At the moment, the patient is stable.
Please call us on 0700346405. I'll repeat again, we have a safe place as Makueni County. 07003464 and 05. And I would like to ask the National Emergency Committee to actually treat the issue of mental health as something that needs to be dealt with quickly, because this